Kuna vitu viwili tu mwanadamu sahihi awe makini na hivyo na avitafute kwa bidii, hata kama havipo around, avitafute. Cha kwanza kabisa Mungu, cha pili mahusiano mema na watu. Hivi vitu vinaleta miujiza, vinaleta uponyaji, vinaleta. Kuna mtu hana Mungu na hana matendo mema, huyo ni mfu hata kama bado anatembea. Lakini mtu mwenye Mungu na mwingine na mwenye mahusiano mema, yaani ukipata haya mambo mawili, wewe utaishi na dunia hii, hata wakikuchinja unaenda kuishi kwenye ufalme wa Mungu. Mahusiano mazuri, vidole visikufuate vingi vya watu. Haleluya. Ukiangalia Ainea, yeye alipona ugonjwa kwa sababu ya matendo yake mema. Ukija vile vile yule Tabita Dorcas, na yeye alikuwa salama kwa sababu ya matendo yake mema. Yaani wema ni akiba, lakini ni hazina pia. Sasa utoke na neno hili linaweza kuwa kubwa kuliko kwamba cha kwanza uwe na Mungu, cha pili uwe na mahusiano mema na watu. Hii itakusaidia kwenye maisha haya ya kila siku. Amen.